Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, ikiwa yamebaki masaa machache kabla ya ule mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kupigwa, ambapo mchezo huu tunaona utaikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, yani Simba Sports Club dhidi ya timu kutokea Sudan. Hapa tukienda kuongelea Al Merrekh. Mchezo huu tunaona unatazamiwa kuwa ni mkubwa sana, lakini fahamu siku ya leo Simba Sports Club wameweza kufanya mazoezi yao ya mwisho wakiongozwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa, na kwa upande wake Didier Gomes Da Rosa ameweza kusema kwamba kikosi chake kipo tayari kupambana muda wote, japokuwa anawafahamu El Merekh vizuri, ni timu kubwa, ni timu ambayo imeweza kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Sudani. Kwa hiyo anaifahamu ni timu kubwa, lakini kwa upande wake anaamini kwamba kuelekea katika mchezo wake ameweza kusema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu na anaijua vizuri Al Merrekh. Kwa hiyo ataheshimu wapinzani wake kama alivyoweza kuwaheshimu AS Vita katika mchezo wa kwanza, na atacheza mpira kama walivyoucheza mpira dhidi ya Al Ahly katika dimba la Mkapa. Lakini haikuishia hapo, tukamshuhudia team captain John Bocco naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia mchezo na kusema kwamba anaamini mchezo utakuwa mzuri na kikosi kimeweza kujipanga kwa kummaliza timu ya soka ya Al Merrekh. Lakini kwa upande mwingine tunaona mchezo huu unatazamiwa kuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa katika kundi A ndio vinara, wakiwa wamecheza michezo miwili basi wameweza kuibuka na alama zisizozidi 6, yani wameshinda michezo yote. Na kwa upande wa Al Merrekh ndiyo timu ambayo imefungwa magoli mengi katika kundi A, wakiwa wamecheza michezo miwili basi wameweza kufungwa magoli 7. Tulishuhudia waliweza kufungwa goli 3 wakiwa ugenini dhidi ya Al Ahly, baada ya hapo wakawa nyumbani kwao dhidi ya AS Vita wanaweza kufungwa goli 4-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba hii ni nafasi kwao kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ili kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua zinazofuatia, yani wanajiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo final. Lakini kwa upande mwingine tunaona mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji kwa upande wake ameweza kutenga donge nono, yani ameweza kuweka kiasi cha shilingi milioni 200 kama alivyofanya katika mchezo wa kwanza wa AS Vita, ambapo aliweza kuahidi wana Simba kama wakipata ushindi huo basi atawapa kiasi cha shilingi milioni 200, na sasa ameweza kuweka kiasi cha shilingi milioni 200 ili timu ya soka Simba iweze kumfunga Al Merrekh. Na tunaona wachezaji wote wana spirit. Ukiangalia timu ya soka Simba kwa sasa ina spirit na wachezaji wanajitahidi kucheza ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mchezo wao wakiwa na kocha mwenye rekodi nzuri Didier Gomes Da Rosa. Unavyoambiwa tokea ajiunge na klabu ya soka ya Simba mpaka muda huu tunavyoongea, basi hajaweza kupoteza mchezo wowote ule tokea ajiunge na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tunaona ni kocha ambaye anafanya vizuri sana. Ukiangalia mchezo wake wa mwisho basi akiwa na Simba Sports Club ameweza kuibuka na ushindi mzuri, ambapo aliweza kuibuka na ushindi ambapo katika ligi kuu Tanzania bara. Na kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Didier Gomes Da Rosa hatoangusha mashabiki wa Simba Sports Club, na tunaamini kwa upande mwingine Simba itafanya vizuri katika mashindano haya. Basi kama ulikuwa nasi sambamba, umeweza kutufuatilia, kaa nasi hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Usiache tu kusubscribe kama hujasubscribe, vile vile comment hapo chini tuambie kwa upande wako unaamini Simba atashinda goli ngapi dhidi ya timu kutokea Sudani inayofahamika kwa jina la Al Merrekh, na tuambie chini hapo Simba atashinda goli ngapi, bila kusahau comment na kisha like kama unaamini Simba Sports Club wataweza kupata ushindi wao wa kwanza wakiwa katika nchi ya Sudan dhidi ya Al Merrekh, lakini mchezo utakuwa mgumu sana. Dondosha maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.